Bana mama yeye, kauli yenu nimesikia. Jamani, kwema mupo hawa?
We Kiteneso. Kiteneso. Mkwendi wapi? Kiteneso.
Abe baba.
Yuko wewe uko wapi wewe? Ah.
Nakuja.
Ukinikimaje kuogo mimi bwana. Kiteneso.
Tangu tuwe wapenzi tulipendana kipenzi, penzi letu la zamani ye.
Mtoto amekwenda wapi tena? Kani kimi maji kuoga.
Ah, Baba Kitenesi,
Vipi?
kwema?
Kwemo?
Ndio. Ah, tupo tu Baba Kitenesi, tuna akili zetu tena za bleni bleni, tunanyosha nyosha migongo tu.
Ndio. Niambie mwalimu.
Nipo bwana. Hivi Kitenesi yupo kweli?
Kitenesi. Yupo sema namzuia zuia. Yupo namzuia zuia.
Maana kwa sababu sijamuona groundini kule tangu hiyo msimu alivu sijamuona kwa sababu nafikiri si unajua vizuri kama mimi ndio mwalimu wake wa Kiingereza.
Ah, mimi nasikia tu ananiambia.
No, kama unamsikia Kiingereza chake kinafyatuka mjarabu, basi ujue mimi ndo I'm a professional teacher yake about language. Yes, na hapa kijijini mimi ndio kupaka nimepewa elimu ya kuwa mwalimu wa Kiingereza kijijini. Ah, una ulimi mwepesi wewe. Wewe acha masiara. Una ulimi mwepesi. Kama ulimi wako wa smaku smaku hakuna sanasa. Ah, what is this, utaiona kama vile muhogo mchungu. Basi mimi Baba Kitenesi nisipomuona Kitenesi mwanao, ah, hata kama mwalimu sijisikii. Sijisikii kabisa. Alafu msimu huu walivu unasababisha nitembelee wanafunzi wangu wote wanaojua Kiingereza, mmoja hapo Kitenesi. Alafu Kitenesi bwana mzuri, pale mtoto amepata. Kitenesi yule anaonekana kabisa kama hapa kijijini kwetu hapa. Kote huko mpaka kule nani mabondeni kule, nimefanya uchunguzi wangu, nimemuona Kitenesi kwenye watoto wa kijijini hapa. Amna. I say, amna, Kitenesi mzuri bwana. Unajua atakayemuoa yule Kitenesi atafaidi. Atafaidi. Na yule Kitenesi mimi nakwambia mimi ndio mwalimu wake wa Kiingereza. Mimi ndio hata akija hapa kama akija kumuuliza bwana mwalimu teacher Selengo pale alompasisha kuongea international language in my village who? Kwa hiyo hata siku kinikuta naye I like some vichochoroni somewhere like in Vismani, eh? Don't mind and don't worry about me. Eh? I'm just kwamba nilikuwa labda I'm training about practice. I'm training about see, Anything. Kwa hiyo don't mind. Mimi yule mwanao Kitenesi anifanya mimi sina 1000 mimi.
Keep change.
Mimi nilikuwa nataka nikupe kama unani ubanda kule ukapige kidogo. Mimi si.
I'm educated. Keep change.
Okay, basi good evening.
Piga pia watumie pesa yangu. Shangaa kina mama kija demu kuja haka. Somi. Mwana kijiji msomi. Somi kweli. Kunywa bia kape. Sio nyumbani. Hawezi kwenda nyumbani.
Back tennis.
Teacher.
Eh.
Teacher. Teacher.
Eh.
Teacher, njoo.
Eh?
Yo, teacher.
Teacher.
Oh, wow.
Wow.
Anyway, teacher.
It's okay, it's okay. Don't worry, don't worry, it's okay.
Ah, teacher.
Are you okay?
Ah, I'm okay, teacher. Kata, kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata, kata, usimwogope teacher.
Ah, kata, kata.
Okay, it's okay. Sit down.
Teacher, teacher.
Sit down, sit down.
Teacher.
I'm here.
Wewe mkwe.
I'm here.
Mkwe.
Sit down. Sit down. Okay. Easy, easy man, easy. Leo birthday yako nini wewe?
Ah.
Eh?
Teacher, hiyo nakunywa.
Hmm?
Nakunywa. Wewe teacher.
Mm.
Umetoka wapi?
Nimetoka nani?
Eh.
Hapo kwenye makao yetu tunapochukuaga vibubu vya nani vya hela mishahara yetu.
Ah. Wewe mkwe.
Mm.
Wewe mkwe teacher.
Leo nimetoka hapo kwenye kuchukua mshahara. Unajua mshahara wetu huku mpaka kijijini ufike una makato kato mengi. You know?
Teacher, umetoka mshahara?
Eh.
Una mshahara?
Leo niko kabundi nikilia uchulo.
Ah. Teacher, nakwambia wewe ujue mkwe.
Hmm?
Teacher, mkwe wangu.
Nisikize nikwambie nini.
Eh.
I need to say yuko hapa nani mama nani?
Okay.
Ana kuna nini?
Yeah, that shit.
Mimi unajua nikikaa hapa leo nitakuwa aibu leo kwa sababu leo uonekani tu leo umechukua mshahara na leo umekaa hapa.
Eh.
Eh?
Wewe mchiga mimi.
Watakutangaza hata kama kijijini. Mama Muza.
Be.
Please, please.
Amusa!
Be.
Amusa!
Be.
Amusa!
Easy man.
Waje. Amusa.
Mimi nilijua basi kwa akili yangu kwa haraka haraka kwamba leo na birthday.
Ah, mwalimu,
Sijui umeokota wapi. Mama Muza, kuna kitu nataka nikwambie.
Mm.
Usijali lakini mimi ukiniona sipo hapa kijijini.
Mm.
Niko wilayani.
mwalimu, wewe mwalimu.
Huyu mwalimu.
Na kule kwani hajui?
Amsomesha mwanangu, mwanangu apase.
Kwani hajui? Mimi si ndio nafundisha kitenesi.
Mwanangu apase huyo.
Ah. Aya.
Huyo anaitwa Kishepu.
Ndio mimi kishepu.
Unaona? Sasa nani?
Teacher.
Mama eti mama Kitenesi, baba Kitenesi. Mimi bwana leo sikaikai kwa sababu na mzigo wa watu.
Wewe wapi bwana?
Na tuition. Na tuition. Na tuition. Wewe mko wangu unajua. Mimi siwezi kukuangusha. Sikuangushi. Lazima ujivunie. Ingawa mwalimu mimi basi na watoto wa kike bwana.
Sawa.
Ila acha tu nitamnani nitampa mwenyewe. Mkwe. Mkwe. Atakuzungushia mkwe.
Mbe shilingi ngapi?
Ah, wewe tulia bwana. Wewe shilingi ngapi unakuwa mahesabu ya benki?
Ah, teacher.
Wewe kamalizane naye.
Aya.
Mpelekee.
Mpokee.
Teacher. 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 Oya. Oya. Kishepu.
Mzee Mzunde. Mzee Mzunde. Mzee Mzunde. We Mzee Mzunde.
We mwalimu njoo kwa samani. Mwalimu njoo. Ludo.
Who?
You turn around.
Okay.
Very discipline me. You are Bluetooth. You are BBC. What? What? I'm educated. Unajua mwalimu, hakuni mwalimu nilikuwa na mheshimu kama wewe.
I know.
Hakuni mwalimu nilikuwa na mheshimu kama wewe. Na nilikuwa nakuheshimu kwa sababu unajua Kiingereza.
Yeah, every day and today. Every day and today.
Today what?
I'm talking language.
You talking?
Yeah, of course, yes. Because I know I'm very well I'm talking.
You talking jibu makosa. You jibu makosa you. You jibu lingi. Wewe mwalimu nilikuwa nikuheshimu kwa sababu unaongea Kiingereza. Lakini katika elimu mimi naona kama kidogo uniwezi. Nani?
Sasa mwalimu nani kama hapa na hatuwezani? Mimi si ndo mwalimu.
Kwanza nikushangaa wewe, kwanza wewe kweli wewe mtu wa kumtongoza kitenesi.
Shika adabu yako.
Yule wewe muone vile vile, yule mwalimu muone vile vile. Usije wewe ukamnyanyasi yule kitenese mwanangu mimi eti kwa sababu kwamba wewe unamfundisha. Unamfundisha Kiingereza najua naye vizuri. Lakini uelewe kabisa kwamba nyumbani kwa kitenesi ndiko elimu likozaliwa.
Sio kweli.
Hata usipomfundishi yeye, elimu nyingi katika familia kwa njia Bluetooth.
Sasa tumefika mimi kumtongoza kitenesi mimi. Ama teacher.
Tena nakwambia kabisa.
Wewe mara ngapi mimi nakaa banda mimi na wewe mara ngapi tuko ya.
Na ndio maana wewe tunakaa ubanda tunakunywa tukiwa tunakunywa pombe zetu mara nyingi sana naambia mkwe chukua mbili, mpatie mkwe bia mbili. Eti kumbe mkwe wenyewe kwa kitenesi. Mwalimu sahau.
Hasa na mama Kande kule nyumbani.
Yaani wewe usahau kabisa, yani uache kabisa mwalimu kumfuatilia yule mtoto. Yule sisi ndio kwanza, yule ndio mtaji wa familia. Sisi kufuati wewe kwa mshahara gani? Wewe una mshahara gani wewe?
We hapa kijijini kwa mshahara gani uenda? Mimi laki nalipwa. Laki.
Laki. Wakati mimi nimeenda kwenye mkutano wa kamati ya shule nimeangalia malipo yenu 80,000. 80 wewe ya nini? 80 wewe inakutoshi nini?
Hii eti 80,000.
80,000 sinaishi wiki moja. Wewe vipi mwalimu? Tena angalia nisije nikakupoteza. Mwalimu angalia kabisa habari unayoifanya hiyo. Mpumbavu mkubwa. Yaani wewe unazidi kurudisha mawazo nyuma. Mimi mawazo yangu mwanangu angeolewa labda na mtoto Mama Samia huko au angeolewa na Bill Gates mbali kabisa huko. Eti nirudi tena kwa wewe unatafuta buku mbele yangu mimi hapa. Taka mwalimu. Taka.
Sasa naenda.
Go. Taka mwalimu.
Naenda bwana wewe. Wewe hivi wewe unajua kama yule asingejua Kiingereza bila zamu yangu mimi. Wewe unajua tushani kasoma mara ngapi wewe?
Muone kwanza muone. Kwenda. Na shida zako wewe. Eti nikuje na kuja na ndanganya.